Nalihitaji jeshi.
Jeshi.
Ndio la kisirisiri.
Sasa shi wenyewe hatuyazoea hapa. Tutaweza ingia mwakili za watu kweli mpaka wakie tumika na shi?
Sikia. Hapa mtaani, hapa kijijini tu. Kuna vijana. Eh? Jinsi sasa hivi mnaona kama nimechukua kama yani kama vile nimepanda hivi. Nyinyi hebu zungukeni kidogo. Tafuteni kwanza nafasi. Mkimwona tu kijana, hebu jaribu kuzungumza naye kisirisiri au jeshi. Mimi nalitaka jeshi kabisa la kupindua. Mnalijua fika. Mimi nataka ufalme.
Sasa unaonaje kama sisi tutafute wale wa vijana tuwalete kwako wenje ongee nao?
Ile itakuwa nzuri.
Juu si hatutaweza baingia mwakili. Wewe unaweza convince mtu mpaka akianza jiunga na nyinyi mwanze kazi ya kisiri.
Sasa unajua sisi ni wana, tusijisaulishe. Sisi sio wana muvichaka. Eh? Sisi ni watu kutoka ICVG. Sasa hiki tunachokifanya hapa tunatakiwa upinduzi. Tunasikilizana?
Tutajitahidi.
Tusifanye uzembe. Tampindua huu mfalme tu ni kama taira huyu. Yaani mapenzi ndio yanamuendesha tu. Na hii ndoa unajua nimefanya kazi nzito sana kuikazia.
Manake unamaanisha wewe ndio unataka kuwa mfalme?
Bwana, usiwe na shobo. Eh? Unajua? Usiwe na shobo. Karibu mwanangu.
Tutajitahidi baba.
Sawa, mjitahidi. Karibu mwanangu.
Hawa vijana vipi? Nasikia mnaongelea kuhusu swala sijui ya vijana sijui nini. Kuna kitu kinaendelea labda?
Mwanangu, lisilokuhusu basi unalingilia.
Jamii
zako. Yaani kama vile kabisa. Hati ni maswali ambayo yanaleta kama kichefuchefu.
Sio kwamba yanaleta kichefuchefu mfano. Mzee Nice.
Ndio.
Ningetaka kujua kwa nini mnaozesha ndoa ya makazo?
Kivipi?
Kivipi? Hivi huyu mfalme ametawala, ndio mumemridhisha kiti cha ufalme. Lakini naomba ujue kitu kimoja. Hicho kiti mlichomrithisha yule hakitaki. Na ningetaka haswa kwa nini mufosi? Mtanisamee sana kuwaingilia. Heshima zako mkuu. Ila mimi ningetaka kujua. Mfalme, nakuona umetawaziwa. Hongera sana. Chef kenyewe nachokizungumzia. Hivi sio wewe ndio ulikuwa unaniforce, unaniwekea moto, unachochea moto kabisa wenye kuwaka haswa eti kisa mimi sijui na.
Sasa mwanangu mimi nikwambie kitu. Mimi nilikwambia mimi ni baba mdogo wako. Inakubidi uwe na heshima. Mimi kila ambacho nakipanga nikiwa namaanisha najua sababu zake.
Sawa. Hapo uko sawa kabisa.
Ila
lakini nataka ujue kitu kimoja kuhusu Princess. Kwa sasa ipo kwenye moyo wangu. Hapo awali nilikuwa sijimsikii kabisa, yani nilikuwa namuona kama mtu fulani hivi, lakini mimi kwa sasa ipo kwenye moyo wangu.
Sasa sikia nikwambie,
ameshaingia kwenye moyo wangu na namuozesha eti kama. Lakini kwenye hii dunia kuna marafiki wanafiki kabisa. Hata yule yule mfalme yule.
Mwanangu, hilo swali kabisa na wala lisikuhuzunishe. Hebu weka mofasi moja, kwa sababu kila kitu weke niachie mimi.
Sawa, aha, vipi kuhusu hawa vijana?
Hawa vijana
Mimi nilikuwa hapa nikiwa niliwasikiliza kidogo tu.
umetusikiliza?
Kidogo sio sana, lakini mimi nisikia eti unaongelea swala la wanajeshi, sijui mtawatafuta vijana, wanajeshi sijui nini. Na kwa nini nilipofika hapa wakaondoka tu punde si punde?
Ndio, kwa sababu walikuwa wanataka kuondoka.
Mbona siri gani?
Hakuna siri. Ila mwanangu, jitahidi. Hebu vunga. Yaani sio kila kitu chochote unaropoka. Wewe tulia. Sasa princess kama ulikuwa unamtaka, wewe tulia. Hebu niachie yale yote mikononi mwangu, mimi nitayamaliza.
Sasa kwa nini unipelekee mpaka nimtamani yule mwanamke wakati unajua fikra haswa mtu ambaye anatakiwa kuolewa naye?
Hivyo najua mwanangu, hii ndoa mimi ndio nimekazia.
Hata wewe ndio ulikuwa na kazi sijui omo, sijui unanichanganya.
Aha. Sasa hapo unajua sababu?
Mimi naenda. Sasa sababu ni ipi wakati hutaki kunieleza hata sababu?
Sasa wewe tulia. Mimi kuna kitu ambacho nakifanya, ila kikifika mwisho hivi utajua tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Mjomba umenikera sana, mimi naondoka bana.
Unaondoka mwanangu? Ibra. Jamani, mtoto amekuwa na jeuri siku hizi. Watoto wa siku hizi. Amjambo wanakijiji cha Mvichaka.
Jambo sana.
Najua wengi kabisa wameumia kwa ajili ya mfalme kutuacha. Kama vile tumefanya mazishi kwa usalama na Mungu amlaze mahali pema peponi. Ila tutakuwa na matangazo mpya kwa sababu kijiji chetu hakiwezi kabaki hivi hivi. Ni bora tuwe na kiongozi ama mfalme mwingine. Unaonaje kuhusu ile swala? Sawa. Nafurahi sana. Ila nilikuwa naomba kama tutalizika na tutalizishwa, kwa sababu mfalme wetu alikuwa na binti mmoja tu, na alipofariki yeye ndio alibaki, na yule binti alikuwa ameshapata mume. Yule mume ndio tateua kuwa mfalme wetu. Tunasikilizana wanakijiji?
Ndio.
Endapo anapoingia tutampigia makofi na tumupe heshima yake na salamu kama mfalme wetu. Tunasikilizana?
Ndio.
Haya. Huyu ndiye mfalme wetu wa kijiji cha Muvichaka. Jamani, inapendeza?
Ndio.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Huyu ndiyo malkia wa kijiji chetu kuanza sasa, kwa sababu baba yake mfalme wetu alipotuacha, yeye ndiyo alikuwa anastahili abaki kwenye ile nafasi. Kwa sasa unapomuona huko, jua kwamba huyu ndio malkia wetu na huyu hapa ndiye mfalme wetu. Tumuchapie makofi.
Afadhali amekufa.
Afadhali amekufa rafiki yangu, si ndio?
Anapumzika.
Alifata mzuri kukufa.
Afadhali mwenye anakuya. Unajua mfalme mwenye alikuwa kisa alikuwa anatutesa.
Alikuwa batesa.
Cha kusema huko mgeni. Afadhali hata gisi alikufa. Akosi atakuwa na roho ya huruma kidogo.
Lazima huyu anaweza kuwa na roho ya mzuri.
Mwache kwanza tumfuate kwanza tusikie vyake.
Nawashukuru sana kwa ujio wenu, na hayo ndio ilikuwa matangazo tu ambayo tulikuwa tunaomba kuwatangazia.
Wanakijiji, jambo.
Jambo.
Ya, nashukuru sana kuona mtoto wangu mnamfanya kuwa mfalme na mwalikazi wangu. Acha tuwapigie kwanza mikono. Okay, nashukuru sana, muzidi kumheshimu Kama vile mfalme wenu. Asante wanangu.
Muvi Muvi
Chaka. Chaka.
Uishi milele ee mfalme.
Uishi
Mbarikiwe.
Tunaweza tukatawanyika wanakijiji wa Muvichaka.
Si huyu ndio tupiga mangumi kule?
Ndio huyu mfalme.
Himaya Himaya Muvi Muvi
ya Machozi. ya Machozi. Chaka. Chaka.
Ona nyi wote mnatuona.